And of course, we're here again on the third episode of Magic 90. We're featuring only the best. Wenye wamepiga pale mpaka Harambee nani. So leo ni Flair. And talking about Flair, jamaa mnoma kutoka South B, Kevin Omondi Ade from Fisa, Gor Mahia, sijui wapi, Nakumatt, the man himself, Ade. Adebayo.
Unasemaje?
Master.
Umenitafuta sana. Umetoa mashimo, umetoa kwa shimo ingine hata siku expect.
Lazima sasa ningekusema ndo utokee. Lazima ningekusema.
Ilikuwa noma.
Eh?
Unasemaje mtu wangu?
Kwaje?
Umenipotelea, niko poa.
Ulianzia ball wapi?
Mimi unajua mimi kwanza hata watu wengine wanafikiriga mimi ni wa South B, mimi ni kijana Ololo. Mimi nimezaliwa Ololo.
Walai.
Mimi ni wa Thousand Street, nimecheza nimelelewa Ololo, nimeanza kucheza ball Ololo hapo, nimesoma Kaloleni Primary.
Atau atau. Aha. Ah.
By then mother alikuwa Karau, akapigwa transfer ndo watu nikaenda South B.
Ah. Eh.
So lakini basically roots zangu ni ya 1000, mimi ni jamaa wa tao, mimi ni jamaa wa tao.
A Thousand Street. Ndio utoke pale Ololo ukaenda sasa South B.
Nikaenda South B.
Ukaenda South B. South B ndo ulipatana na Fisa ama
South B ndo nilipatana na Fisa.
Coach Korea.
Hata kwanza kwanza hata mimi kitu fani hiyo South B mimi ndo nilianzisha Fisa. Mimi ndo founder.
Ah, wewe ndo founder wa Fisa.
Ndo watu wakaleta do.
Watu wakaleta maganji hapo na Oboya, huko ndo ulipatana na Oboya Were.
Wakaleta do baadaye. Hiyo ndo huko ndo tulipatana, huko ndo tulipatana na kina Boya, kina Paulo, tulianza kucheza kama ni wadogo.
Aha. Eh. Ule kiponyo alikuwa anaitwaje Juma?
Mpesa.
Michael Mpesa Juma.
Mpesa pia ni
Bado anacheza bola ama ni mapozi saa hii?
Juma sasa inaona ni kama kwa kataa kwa job ball pia ball ni kama ikiingiana kama aanze kufanya ma job job.
Ako majob job. Eh. Pale sasa ndio kutoka Fisa ulienda, ngoja kwanza nimeenda mbio kwanza. Raima ulisema ni Kaloleni Primary.
Kaloleni Primary, then nika transfer nikaenda South B nikasoma Plainsview.
Wewe uliget kucheza hizi ma under 17, under 20.
Nimecheza hata national team imekuwa under 20 ama unamaanisha under
Aha. So ukivaa jezi ya national team mara ya kwanza ulikuwa na miaka ngapi?
Nilikuwa myang, nilikuwa hata nakumbuka nilikuwa high school, nilikuwa kitu 16 years.
Eh.
But then afu nikaenda kucheza under 20.
16 years. Under 20. So hapo ulispotiwanga na timu gani mara za kwanza? Ya KPL ama wewe ulitoka high school mpaka KPL ama ulichezea timu gani hapa katikati?
Mimi hapana, nikitoka high school by the way, nilisportiwa na Thika by then walikuwa na Thika United by then walikuwa wanapenda ma youth sana.
Thika United. Ah.
So Thika, lakini watu vile wakani advise wakaniambia hapana, nisiende Thika.
Eh.
Kimanzi akaniita akaniambia mimi ni mdogo nafaa kupiga ati gym ndo nikuwe na mwili kubwa, niingize mwili nikuwe mkubwa mkubwa.
Oh, uingize kamwili. Juu naye huku Kenya ball inasemekana ni ehe.
Nikuwe mkubwa mkubwa, lakini wakakataa.
Na pale na hiyo Thika yenyewe ulikuwa na kina nani hiyo time?
Mdosi wangu akakataa. Sikuenda, siku sign Thika.
Au kuendaga?
Ilikuwa mashule, ilikuwa time ya school games ndo sport huko.
Ah.
Lakini nikaambiwa nisiende Thika, ndo nikarudi huku, Kimanzi akaniita, hatukuelewana, ndo nikaingia Gor.
Eh. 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 Hiyo time ya school game ulikuwanga shule gani?
Ilikuwa Lang'ata, Lang'ata High School.
Ulikuwa Lango. Oh, ama ndo mlikuwa na kina Doktolo.
Dr.
Doktolo ni mdogo.
Mtoto mdogo huyu.
Eh, kwani wewe ulikuwa na kina nani?
Mimi nilikuwa na kina Saimo, Saimo Musa Mohamed, nani mwingine achezaga?
Saimo? Aha.
Kina Gateri.
Eh, Gateri.
Tulikuwa na timu poa, tulikuwa na timu poa juu tulishinda mpaka nationals.
Eh.
Tulishinda provincial then tukashinda nationals.
Ah. Mlifunga kina nani?
Si tulifunga kina Blackberry. Kamu, si tuliwafunga hapa Nairobi, alafu tukafunga Kakamega High Coast.
Kamu. Na lakini niko na swali. Unajua kuna na hii story.
Gani hiyo?
Blackberry si bado nasikia za tour game.
Blackberry sasa hiyo Sami hiyo mimi sitaingilia. Kama ulisikia hivyo. Hiyo sitaingilia.
Hiyo utaingilia.
Sitaingilia juu ndo ulisikia. Mimi
Akakuja Kamu, yani alitoka akakuja Kamu bado mkamuai. Ilikuwa Blackberry nani ama huko ndo pia si Oboya pia alikuwa huko ama?
tuliwapiga. Walikuwa wengi wengi, walikuwa wengi wengi. Hapana, hiyo time Mobile kwa shatoka. Mobile kwa shatoka.
Oboya alikuwa ashatoka eh?
Mobile kwa shatoka.
Na wewe ulipatana na Oboya tu what point unaona wewe na Oboya mnaanga close mbaya.
Oboya nilipata nini hiyo time nikihamia South B.
Eh.
Hata unajua by the way sikuwa napenda kucheza hii ball sana. Kina Oboya, sasa siku ya kwanza wakakujaga tu na brother yake wakaniona nikicheza.
Eh.
Sasa hivyo ndio vile akakuwa best yangu.
Eh. Eh.
Sasa unaona Gatuso. Hakuna mchezaji anachezaga hiyo namba 6 kama huyo.
Mpaka wa leo.
Unaona mimi by the way nilikuwa namlike juu alikuwa anafanya anacheza ball, ball yangu inakuwa rahisi sana.
Yeye anakuharibia.
Ananiambia tu wewe usirudi. Wewe nichengee tu watu uko mbele. Unaona freedom ilikuwa poa sana.
Na hiyo hujaishindwa.
Hiyo side ilikuwa job yangu. Alafu unaona ananirahisisha kazi, alafu anajua ball, ni kijana wa mtaa.
Nani?
Mara atapiga mtu kiatu, yani alikuwa kijana mjanja, alikuwa kijana mjanja.
Oh, eh. Eh. Anaweza kanyaga eh.
Alafu unajua time pia tunacheza hapo City. Alafu unajua City, hapo unaona hapo City, home ni hapo tu nyuma.
Oh,
Sasa fan base yote hapo Russia ni yangu.
Wamekuja.
Ade, ilikuwa mbaya, ilikuwa mbaya, ilikuwa mbaya.
Ade mwenyewe. Na sasa International team ilikuwa nani hiyo call up ili happen aje?
Mimi kwanza ilikuwa ni Twairi Muidin.
Twahir Muidin.
Twairi Muidin. Nakumbuka trip yangu ya kwanza na senior team national team ilikuwa niliendaga Yemen.
Eh. Eh.
Yemen.
Nionaga tu game moja akasema mtu yeye anajua ball, akaniitaga. Sio mimi ni mdogo, nimetoka shule. Tukaendaga Yemen, kwendaga Yemen.
Senior team.
Senior team tukaendaga Yemen. Kutoka Yemen kulikuwa na CHAN. Sasa yeye by the way ndo alinisupport wa kwanza. Kwa CHAN nikacheza hiyo timu ya CHAN. Tukacheza na UG lakini walitushinda
UG walikuwa na Ucho hiyo time?
UG, hapana. Ilikuwa kina Walusimbi.
Walusimbi, Walusimbi pia.
Lakini ilikuwa ni CHAN, haikuwa timu ya manini. Haikuwa ni CHAN ya malocal. Kama sasa yenye tuna host August.
Oh,
Hiyo ni CHAN ya malocals. Sasa ilikuwa hivyo.
Ese ukachezea Moroka Swallows.
Nikaenda Moroka Swallows.
Ilikuwaje kucheza away from home?
Ilikuwa noma, unajua by then mimi nilikuwa mdogo, nilikuwa mdogo, alafu ndio nimeacha family yangu sasa Kenya.
Eh. Aha.
Kwa adapt tupo ilikuwa ngumu sana.
Aha.
Juu sina experience, so ball ilikuja kwa hard sana. Niko na ile natamani tu kurudi home juu pia ndo wife amezaa mtoi, so hiyo time ilikuwa hivyo.
Unaona mtu naye anaitwa Nasri.
Waga huyo ndo atakuwa mnyama mbaya huyo.
Ati ataweza
Sasa kuna mwingine anaitwa Taji. Wale ni wanyama.
Wote ni vijana wanaweza cheza kama budao.
Wote ni vijana, wote ni vijana, wote ni vijana.
Ukacheza Moroka Swallows, sio ni season ngapi?
Nilicheza season moja then nikarudi.
Lakini infrastructure huko lakini na huku huwezi pimanisha.
Ilikuwa hard, ilikuwa hard. Hawezi bana.
Eh?
Wale wame mpaka World Cup ndugu yangu.
Eh?
Wale ni wakali bana, ni wakali.
So ukacheza season moja ama mbili?
Nikacheza season moja.
Alafu ukakam tena Gor.
Nikakam. Asikukam Gor.
Eh.
Nikakam nikasign Sofapaka.
Ah.
Nikakam mingi nikasign Sofapaka.
Aha.
Sofapaka ya sikuchezaga sana. Juu ya mashida shida mingi. Timu hiyo time team ilikuwa na shida shida mingi.
Juu mimi I think mimi nilikuwa na kama umechezea mpaka Nakumatt.
Nimecheza mpaka Nakumatt.
Ni wapi, as in, ni club gani unaweza sema ilikuwa the most memorable kwako?
Ni Gor.
Gor.
Gor ndo ilikuwa home.
Lakini sasa kuna mimi highlights yangu yenye niliona ukicheza, hata kama ulifeel aje ucheza against Everton. Wayne Rooney.
Hiyo feeling ilikuwa feeling poa sana.
Stadi imejaa.
Sana sana sana.
Stadi imejaa.
Ilikuwa feeling poa sana juu wachezaji wengi kwanza Afrika wanatamanigi sana kucheza viwanja kama hizo Goodison Park.
Ukweli, ukweli.
So kucheza kuingia kwa hiyo ground kucheza nili feel proud sana.
Mlikuwa mpaka na Kasidi. Jamo Fafa.
Carrick.
Kari Kasidi.
Carrick pia alikuwa jamaa wangu sana. Tulikuwa pia alikuwa jamaa wangu sana. Pia tulikuwa naye huko, so ilikuwa feeling poa sana na thank God kwa vitu kama hizo kwa career yangu.
So umechezea Gor, umechezea Sofapaka, umechezea Nakumatt, Police.
Nimechezea Police pia. Na hiyo time tulicheza Police. Unajua kwanza sisi tumepandisha hii Police na hata hatujapata kitu bana mtu wangu.
Unaona ni kama
Tulicheza Police hata hakuna kitu mtu wangu.
wafanye mambo.
Watu waangalie ma legend wa kitambo, watu waangalie.
Ulikuwa wewe na Were na nani?
Walitafutie kitu. Police.
Oya, ama ulikuwa wewe na nani?
Police sijakuwa na Police nimekuwa na Uboya.
Na Oboya.
Nimekuwa na huku Kinanga pia nimekuwa na yeye Police.
Aha.
Sasa hiyo time ndo Korea alikuwa coach Police.
Oh.
But ni poa juu sasa hii unajua nimeona progress kwa hiyo team. Sasa hii nimeona mpaka kuna sponsors, team inadu poa, wana challenge for the title, so
Na kwa hao makochi wote wapi wapi wapi, coach mgani aliputa mark kwa career yako?
Coach Korea kwanza. Korea.
Ah, Korea.
Korea juu yeye ndo alinitoa kwa blocks, akaleta kwa limelight.
Aha.
Then mi always husemaga Zico. Zico ni coach, Zico ni coach mkali sana, ameni coach.
Oh, Zico, yeye ndo umetambua.
Zico. Zico ni coach. Zico ni coach, anaweza kufundisha ball. Alafu Matano ni coach, alafu ni baba pia watu. Matano anaweza kupatia, unaona Zico ata coach tu uende home, ngoja mpatane kesho.
Oh.
Matano atakupatia advice. Usifanyage hivi, usifanyage hivi, unaona?
Usiingie kwa ngori kaa hii.
Ako na ufadha sana ndani yake. Na appreciate sana.
Ade, mimi nataka unifanyie favor moja. Kila mtu ushaicheza na yeye, eh?
Niambie.
Nataka unipatie first 11 yako.
First 11. Number 1. Goli mkali ni mkali nimecheza naye. Arnold.
Number 1, Arnold Origi.
Arnold.
He, sawa, eh?
Ni kwa Kenya ama wewe mi Right back, right back, right back, right back, right back naita nani?
Ah, wewe kwa maisha yako. Right back.
Right back, right back. Acha niweke Mande.
Osborne Monday. Osborne Monday hapo full back 2.
Aya. Si naweza sema hata wa nje, watu nimecheza nao nje.
Unaweza.
Aya, left back ndeka Walusimbi. Ule Mganda alikuwa anajua ball bana.
Walusimbi. Aitwa Godfrey ama nani? Godfrey Walusimbi.
Ule alikuwa anajua ball.
Huo ni full back 3.
Huyo ni full back 3.
Haya, 4.
Center back ndeka Jojo Wino na fighter Edgar Ochieng.
Jojo Wino na Edgar Ochieng ule alikuwanga Mathare.
Alicheza Mathare.
In fact, sasa hapo hapo tu tukiendelea. The toughest defender wewe ushai face KPL alikuwa nani?
Ni mwingine alikuwa Mtanzania, alikuwa ndo nani alikuwa Sofapaka Mtanzania mwingine left back. Hayo mtu alikuwa anajua ball bana. Unajua kuna kitu frustrating kama unacheza na left back anaweza kuchenga. Wewe ni offensive.
Oh.
Sasa unakuja unadhani wewe ni mdendi, unakuja unachengwa, ilikuwa noma.
Wewe uko na ule mwenye alikuwa mrafu kabisa mwenye hakukufurahisha ilikuwa nani?
Ilikuwa noma. Eh. Mwingine Edu alikuwa AFC.
Eh.
Anapenda kunikanyaga kanyaga sana. Alikuwa ananiudhi sana huyo jamaa. Off the ball nyuma yangu, pa nashanga huyu jamaa.
Alikuwa anakukuta kukukuta.
Eh bana eh.
Yeye alikuwa wa FC.
Alikuwa AFC eh.
Haya, hapo 4-5 umesema Owino na Edgar Ochieng fighter.
Eh. Eh, eh.
Haya, nipatie 6 wako.
Six mimi naona ndaeka nani? Mimi ndaeka Gatuso.
Gatuso, Collins Okoth.
Collins Okoth.
Nipatie 8.
Eight ndaeka Mugabe. Watacheza Diamond.
Eh. Na eh.
Mugabe, by the way, Mugabe pia ni star. Unaona zile conditions uliona huko England Everton.
Eh. Eh eh.
Inafaa tuheshimu jamaa sana. Juu amecheza karibu 7 seasons huko.
Eh.
Wacha nikwambie, unaona kitu moja kwanza, unaona tu kiwanja kwanza ni opponent. Hata vile ball ina move.
Eh.
Umeona amefanya hivyo for 7 seasons. Na amekwamba
Umesema ngoja. Umesema grao pekee ni opponent sababu nyie hamjazoea movement ya ball huku Kenya.
opponent. Ball inaenda faster sana. Yaani alafu unaona jamaa ameifanya hivyo for 7 seasons na alikuwa top.
Eh. 7 seasons.
Unaona mpaka amefika mpaka final ya Champions League. So lazima tumpatie respect yake.
Ukweli. Sasa hiyo time umesema Mugabe na Collins Okoth.
Amefanya Na Collins.
10
Tenda patia Malo.
Jamal Malo.
Anapatia Malo.
Haipake.
Haipaki.
Ona vile tutaikuwa na creative midfielder tena 10 mnoma kama Malo.
Asa sioni.
Eh?
Sioni, lazima tuwakadi sana.
Auoni mtu yeyote, hebu niambie ati
Sijaona. Mtu anajaribu kumfikia ni ule Austin wa Gor. Lakini Austin anajaribu kumfikia yeye.
Austin eh? Ana try.
Lakini Malo pia alikuwa mkali sana. Namba 7 ndiko Oboya.
Oboya.
Ndiko Oboya.
Oh, unapenda kikatin from the opposite direction. Ndo aipige huko far post.
Alafu
Alafu 11.
11 ndaika Paulo. Sasa ni speed eh.
Eh, Paulo.
Unaona creativity yote iko hapo.
Eh, mbio. Eh.
Oboya, Malo alafu Paulo.
Aya, na sasa mbele kabisa.
Oliech.
Umesema hakuna mambo mengine.
Ah, Dennis, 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 Dennis stop.
Oliech.
Deno pia alikuwa mkali. Deno pia alikuwa mkali.
Eh.
Deno alikuwa mkali sana.
Yeye alikuwa job.
Ah, Deno alikuwa job. Deno alikuwa mkali.
Hakuna striker kama Oliech. Wajua wewe ni kama mtu wa watatu wenye naongelesha ananiambia Oliech.
Ah, unajua?
Musa Otieno alisema Oliech.
Oliech alikuwa mkali. Oliech alikuwa mkali.
Jojo Oliech. Wewe pia Oliech.
Oliech alikuwa mkali. Oliech alikuwa mkali bana.
Hey.
Oliech alikuwa mbeba mpaka watu kwa mgongo yake na ni speed anakuja. Ah, Oliech alikuwa mkali. Alafu alikuwa anajua kufunga sana. Deno alikuwa mkali, alikuwa striker mkali sana eh.
Eh. Now who is your current favorite?
Na wapi EPL ama KPL?
KPL.
Austin.
Austin Ochieng.
Austin.
Haya. So guys, huyo amekuwa mzee mwenyewe Adeba Kevin Omondi.
Austin. Na uniulizi EPL ama hutaki mambo ya EPL?
Eh. IPL sasa mimi nataka ujichome. So pia mimi nakuchunga. Wewe ni anko yangu. Ama unataka watu wacheke? Eh? Sawa, ongelelea kwa katimu kako.
Gagani? Umesema mpaka ako ka. Umesema ako ka.
Wewe ni wa Arsenal. Wewe unataka nikukose heshima.
Ni ka. Yaani hiyo timu ni ka.
Eh?
Timu ni ka na behind the scene mimi najua jamaa.
Haya, Ade.
Unajua pesa yako maani msomeaji hivyo ako namba 7 ameniambia ati mambo ya Europa.
Unaona kwa hii maisha. Unaona kwa hii maisha Ade, kuna vitu za maana unafanya kuliko kusupport Arsenal.
Ah, wacha. Hapana, hapana. Na Man U na close friend yako unajua ni wa Man U.
Wewe uko na hapana. Ade unachoma.
Wewe mu advice.
Ade unachoma.
Wewe mu advice.
Mimi acha nikuongelelele kitu nakusaidia.
Sami wewe wacha bana.
Uko na project zako.
Ndio nakuuliza sawa, mimi nimekubali.
Uko na project zako Ade.
Mimi nimekubali.
Sawa.
Okay, mimi nimekubali.
Eh.
Wewe best yako Man U, mu advice unataka kunisomea sahi yanko yako.
Sasa watu wa Man U ni vichwa ngumu.
Wewe mwambie bana ni best yako anajaribia bana.
Watu wa Man U ni vichwa ngumu.
Anajaribia jamaa wako bana.
Haya. Kevin Omondi Ade mwenyewe kutoka Sofapaka Gor. Wakajaribu Thika akasema yeye anataka Gor. Mpaka unasema Nakumatt yote amecheza na lakini hao ndo walianzisha hii polisi wenyewe tunaandika karibu kubeba ligi.
Kweli.
Wewe unaona watabeba?
Kweli. Hapana, watabebaje ligi na Gor iko? Kwani Gor wachezi?
Eh. Sasa kwa nini si wewe ni mwanzilishi?
KPL. Alafu unajua game ya mwisho unajua ni Police na Gor. Unajua tutapeleka wapi Police?
Wapi?
Si haya huko. Haramu game saa 4 asubuhi. Ni haramu tu sasa eh. Ni haramu. Haona bahati.
Hapo wewe ushasema wewe unashabikia nini? Wewe unashabikia Gor.
DNA iko huko.
DNA iko huko.
DNA ni Gor.
Na huko kwingine ni home. Haya, haina shida guys. Make sure to catch them on Mpira 90 Plus na uweze kuenjoy content from wachezaji wenyewe, si watu tu wa kuongea.
Kweli. Kweli.
Unajua ni majuu pekee naonanga Roy Keane ameretire, ni pundit ama ni pundit hiyo.
Kweli. Kweli.
But guys, finally it is here, Mpira 90 Plus.
Kweli.
Na hapa hapa Magic 90 tumefurahia kuona the man himself. Guys, make sure you watch, subscribe, share, fanya kila kitu. Make sure to catch us on this and more episodes.